Basi ni siku nyingine ambayo imependeza Mungu kuweza kukuletea tamthilia yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Dunia New Episode, yani episode mpya ambayo tumekwenda kuiachia siku ya leo chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Swahili pamoja na chaneli yetu pendwa kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Asma. Movie kamili ipo katika comment section hapo chini, lakini hii ni uchambuzi tu ambao umetokea katika movie hii ambayo inaitwa Dunia. Lakini kikubwa zaidi kwa wale wa tasnia ya filamu tutoe pole tu, na sisi pia tutoe pole kwa mashabiki na wapenzi wote kwa kumpoteza Mzee Pembe. Mzee Pembe fariki dunia, kwa hiyo tumwombee kwa Mwenyezi Mungu aweze kuondolewa adhabu ya kaburi. Lakini nikukumbushe tu kabla sijaendelea mbele, nikukumbushe tu kitu kimoja ambacho kimehappen katika tamthilia ile iliyopita au katika kipande kile kilichopita. Tunakumbuka katika kipande kilichopita tuliona mambo mengi sana, lakini jambo la mwisho ambalo tulikomea ni lile jambo ambalo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Violet anabishana na mume wake ambaye anaitwa Manyanya. Anasema kwamba kwa nini hujaniambia kuhusiana na kwenda huko kwenye send off ya harusi, lakini unataka tu mimi kama mwanaume ndio nikubali tu. Lakini Violet akagoma, yani hajatoa ruhusa kwenda katika party au katika send off ya sherehe kumwaga mume wake, afu mwisho wa siku anakuja tu kumpa taarifa. Kwa hiyo mume wake akamind, akamwambia hakuna kuondoka, lakini mwanadada Violet akalazimisha kuondoka. Ndio hapo ambapo tulikomea. Lakini tukiendelea katika episode hii mpya kabisa ambayo imetoka siku ya leo, ni kwamba nikukumbushe kitu kimoja, usiweze kusahau kudondosha alama ya subscribe hapo chini, kugusa tu alama ya subscribe ili uweze kutusupport tuendelee kutoa vigongo vikali na tamthilia mbalimbali ambazo tutakwenda kuachilia siku ya leo. Lakini tunaendelea na tamthilia yetu pendwa kabisa. Huku tunamwona mwanadada Cindy yupo kiguu na njia kabisa, anaelekea katika hiyo jumba. Hilo jumba ni jumba maarufu sana hapa kijijini, ambacho kitu ambacho kinafanyika katika hilo jumba wanauza pombe. Kwa hiyo muuzaji wa pombe ni yule yule mwanamama ambaye anaitwa Tausi Mnyama, yaani ni mwanamama kaksi kabisa ambaye anaitwa Tausi Mnyama. Kwa hiyo Cindy anaenda kwa Tausi Mnyama kwa lengo tu aweze kuchukua vile vitu ambavyo aliondoka navyo Tausi Mnyama. Asilimia kubwa ni kitu kimoja tu ambacho kinaitwa godoro. Kwa hiyo Tausi kutokana na madeni ya mume wake yule Chapombe ambaye anaitwa Mudi kuweza kuwa na madeni kwa Tausi, basi Tausi akaja na watumishi wake kuweza kuchukua godoro zuri kabisa la mwanadada ambaye anaitwa Cindy. Kwa sasa hapa mwanadada ameenda kuchukua godoro. Kumbe Mr. Mudi anadaiwa shilingi 20,000, lakini mwanadada Cindy ameenda kupeleka shilingi 10,000. Kwa hiyo Tausi Mnyama akasema sikupi kitu chochote kile. Kama unataka nikujazie watu basi endelea kuniforce. Basi pale akaanza kubigishana maneno makali na matusi. Mwisho siku mpaka sasa akaanza kugombana. Baada ya kugombana sasa tunaona kabisa hapa mwanakaka huyu hapa ambaye anafahamika kwa jina la Jordan anakuja. Jordan anasema shida nini? Ikabidi Tausi Mnyama aanze kumueleza kila kitu ambacho kimetokea. Basi Jordan akasema ndio shilingi ngapi? Kwa kuwa Cindy alitoa shilingi 10,000, basi ikabidi Jordan naye aongezee shilingi 10,000 ili mwanadada aweze kuchukua kile kitu ambacho anakihitaji. Lakini katika familia ya Mr. Manyanya, familia ambayo ina mgogoro kila siku kutokana na umachino ambao anao mwanadada huyu ambaye anaitwa Violet. Violet ana machino mwingi sana kutokana na elimu ambayo anayo, kwa sababu mpaka sasa ana degree ya biashara. Kwa hiyo sasa mume wake ana degree ya sheria, kwa hiyo hataki ushauri wowote ule kuhusiana na biashara. Kwa hiyo sasa mume wake anamwambia hapana, huwezi kuwekeza hela nyingi sana kiasi hicho katika project ambazo unazo za kibiashara kwa sababu hauna experience. Lakini mwanadada anamgomea kata kata. Mwisho wa siku anaongea maneno makali ambayo yalimuuzi hata huyu brother man ambaye anaitwa Mr. Manyanya. Alisema kwamba hela zangu kila kitu nikiingia hasara basi ni mimi sio wewe. Kwa hapo mwanaume akamaindi kitendo hicho ambacho ameweza kuambiwa. Akaanza kusema kwamba yaani unaniambia maneno kama hayo, kumbe mimi nawaza kutengeneza familia lakini wewe unawaza kuendeleza mali zako. Kwa hiyo wewe sio mwanamke bora. Akamchana kabisa, mwisho siku Muni akaondoka. Lakini mwanadada akabaki tu ametulia, ametulia kwa kutulia. Haya, na ametumbua macho tafikiri mjusi kabana na mlango. Huku Chapombe anaendelea na mambo yake yale yale ya ulevi. Yaani jamaa badiliki. Mambo mengi anafanyiwa. Anafanyiwa mambo mengi na mke wake na mambo mengi anakosea. Lakini mwisho wa siku ampe hata samani mke wake. Huyu Mudi Chapombe yupo na mwenzie sasa. Wapo katika mtaani wanaimba nyimbo. Anaimba nyimbo yani wameshalewa. Yaani mchana kweupe watu wanatafuta hela, yeye amelewa. Hasa mke wake akakutana naye njiani. Baada ya kukutana naye mke wake njiani, mke wake ambaye anafahamika kwa jina la Cindy Akakutana naye njiani akaanza kumwambia, "Hey, wife material." Cindy akamkaushia mume wake kama mfahamu, kwa sababu amechukia ulevi ya leo yeye, lakini mwisho wa siku aingize familia katika matata au katika utatani. Kwa hiyo sasa mke wake kapita sharp kama umeme au kama treni la SGR. Baada ya siku jamaa akaanza kupiga story na mwenzie, akaanza kusema mimi mke wangu ananipenda sana, huyu Smudi mnyama cha pombe. Sasa mke wangu ananipenda sana, hata kama nikifanya kosa, nikipiga watu, nikipelekwa kituoni, basi mke wangu anakuja kunitoa. Yaani kila kitu nikimfanyia huyu mwanamke ananipenda sana. Mwenzie akamwambia, mbona unakosea sana, unamtesa mke wako? Akamwambia, mke wangu ni mke wangu, haya kuhusu wewe mke wako yuko wapi? Yaani jamani hataki kushauriwa sasa Mudi kuhusiana na masuala mazima ya mke, hataki kushauriwa kabisa. Mudi anamwambia, wewe mke wako yuko wapi? Mimi nalewa, mimi sijielewi, lakini nina mwanamke ambaye ananipenda. Wewe mke wako yuko wapi? Mudi amevurugwa na maisha, yaani dunia hii imemchanganya. Wanakuambia hii dunia usipotaka kwenda nao sawa, basi itakuendesha tu. Ndio kitu ambacho kinatokea kwa Mr. Mudi. Lakini hapa tunaona Mr. Manyanya baada ya kujibishana vibaya na mke wake na kujibishwa maneno makali kuhusiana na pesa ambazo mke wake anataka kuwekeza, basi ikabidi Mr. Manyanya atoke katika eneo ambalo la nyumba yake, akaenda kwa wadogo zake ambao wanafahamika kwa jina Getruda pamoja na Kathe. Sasa hapa Mr. Manyanya amekuja, amemkuta Kathe, amemkuta Getruda kumlazi, amemkuta Getruda sasa Matrida, anamkuta Matrida. Sasa Matrida anasema mbona mapema sana umekuja brother, shida nini? Akamwambia hapana, kule nyumbani mambo hayapo sawa kabisa, kwa hiyo nimeona tu bora tupike chakula hapa nyumbani basi tule kwa pamoja, ndio maana nimekuja katika nyumba yenu ili tuweze tukafanya hivyo vitu. Akasema hamna shida, hamna shida kaka Manyanya, basi ngoja mimi niandae chakula. Lakini Manyanya kabla kuingia aliuliza kwamba Kase yuko wapi? Akasema Kase I think ametoka, but endelea tu kumsubiria, pengine wakati tunaendelea kupika na kuandaa chakula basi anaweza akaja. Sasa hapa ndio kitu kimeishia hapa hapa katika episode hii hapa. Je, kipi ambacho kitafuata katika episode inayofuata? Kumbuka huyu mwanadada ambaye anaitwa Matrida hataki mazoea kabisa na wale wanaume wowote wale, ila isipokuwa huyu jamaa ambaye anaitwa Manyanya, kwa sababu Manyanya inaonekana kama ni brother, anamchukulia kama brother, hawezi akafanya jambo lolote lile. Na leo Manyanya anaingia kwa mara ya pili katika nyumba ya kina Matrida akati Catherine hayupo, kwa sababu kila siku akiingia basi anamkuta Catherine pamoja na Matrida. Leo anaingia akiwa peke yake. Nini ambacho kitatokea katika episode inayofuata? Kikubwa zaidi, tunaomba support yako kubwa sana uweze kudondosha alama subscribe.